Watu mnuliaga shehe.
Baada ya dabi jana ya kuisha, ndugu yetu Msambaa tulikuwa tunaubishi naye kwamba alisema Simba atashinda. Sawa bana, tulikuwa tumepingiana Msambaa. Tumemnunulia vitumbua 40, tumemchukulia mikate 6, soda 10. Baada ya ubishi wa jana, leo tumekutana naye Msambaa, sasa tumempa mizigo yake. Aendelee bana, weka maji, weka, chukua maji, chukua maji hapo. Weka maji chini. Bana Msambaa, mambo vipi?
Bwana safi.
Bana pole sana.
Asante bwana.
Bana jana nadhani kosi umeliona.
Safi sana.
Hili kosi unalionaje wewe, la kwenda kuchukua klabu bingwa au la kumpiga mnyama miaka 10 mfululizo?
Kosi hili bwana, kama mtendelee hivyo hivyo mtachukua klabu bingwa.
Kwa wewe unavyoona ili kosa alilosajili injinia, sawa bana, yule Peter Shalulile jana ulimuona kazuka vizuri Peter Shalulile. Wewe Peter Shalulile jana umemuona kacheza vibaya, kacheza vizuri? Maana hajafunga, ila kuna watu wanasema jana Peter Shalulile hajaonekana. Hebu nipe maoni yako.
Peter Shalulile bwana, mtu ambaye jana amecheza kazi kazi. Bwana ni mwanangu Yao Yao Kouassi.
Yao Kouassi.
Kazi.
Ye Shadrack Isaka Boka.
Ye kama kawaida yake.
Kama kawaida Huku na sasa huku unafungua na maji hayo usimwage, angalia maji usimwage.
cross.
Huku unafungua na maji. Ongeza mzigo, weka mzigo. Weka mzigo, weka mzigo. Weka mzigo, weka mzigo, weka mzigo. Bana.
Yeye hatununuliaga za kwake tunakunywa.
Ndio.
Ili leo kaingia kwenye mfumo. Tuendelee, tunalipa fadhila. Tunalipa fadhila. Kwa sababu unasema na leo tunalipa fadhila. Hebu kienda tokega crate hapa tunakunywa sasa tubishi. Ila leo tunarudisha fadhila kwake. Wanaendelea
Bana sasa kwa hiyo unataka uniambie bwana anawasumbueni sana hapa.
Huyu ndio huyu si wa kwetu. Yeye anaita Libas again. Yeye anasema Libas again. Sasa tunarudisha fadhila kwa Libas. Tunarudisha Libas. Tunarudisha fadhila kwa Libas.
Bana, ndugu mwandishi bana, hii nadhani shughuli umeiona. Hii sasa bado hii tunaelekea kwenye mechi nyingine ya dabi. Utakuta tumempikia huyu bwana hapa, kuna biriani ile, kuna mchele mmoja unaitwa basmati. Hapa zoezi linaendelea. Bado kuna mizigo mingine inakuja, tumemwagia plate la soda. Bana, unaonaje, umemaliza au tuongeze?
Ikiwezekana ongezeni.
Anasema kwamba ikiwezekana tuongeze. Basi mimi naomba ndugu mwandishi wewe usitoke. Tuwe pamoja hapa hapa. Kuna mizigo mingine analetewa huyu. Sawa bana, naomba ndizi. Chukua ndizi, chukua ndizi zingine hizi.
Tuongeze ndizi. Ongeza ndizi hapa.
Weka ndizi, weka ndizi, weka zile hesabu hizo, weka hapa.
Hesabu.
Ndizi zitumie.
Bana anasema ndizi atumie. Weka na mkungu.
Huu wa kwako bana, Libas again.
Bana sasa hapa ukimaliza kula, ndugu mwandishi, huyu bwana akishamaliza kula pakunyea wanajua anakwenda kujisaidia wapi.
Naenda kunywa Jangwani.
Unaenda
kunywa Jangwani.
Tunataka mbolea zako. Tunataka mbolea zako. Tunataka mbolea zako. Tunataka mbolea zake. Sasa huyo sisi ni mbolea, sasa tunataka kuandaa uwanja. Sasa bila mbolea majani hawezi kustawi. Hizi ndo zinaponza na atakoma sana bado tena. Yaani mwezi wa 10 tena najua na imani. Kuna bado kipigo ni kile kile. Kipigo ni pale pale sababu wao wanasema wanasajili hela ikaje benki. Mtu mwenye hela hawezi kusema hela benki.
Kuna wenzao washaanza kwenda kutoa. Kuna mmoja akishaenda kutoa jana. Sasa je, wewe vipi wa kwako mzigo wako ushaenda kutoa bado?
Siendi kutoa na nitaendelea hivyo hivyo. Siendi kutoa.
Ina maana wewe jeuri.
Mimi siendi kutoa.
Kwa hiyo
Siendi kutoa. Iendelee kuja mizigo. Siendi kutoa.
Lakini sio usipeke kwenye familia yako. Sisi tunakunywaga papa.
Ikiwezekana nitabeba. Hizi mizigo wangu bwana. Ikiwezekana nitabeba mimi mizigo wangu. Au kama mnaitaka chukueni.
Zamani sisi
Nyinyi wengi, mimi niko peke yangu. Mizigo wangu nabeba hii na mfuko. Mizigo wangu nabeba.
Kaka unataka upeleke familia tena? She si hii sio za basi tunakunywaga papa she.
Mko wengi, mimi niko peke yangu.
Hiyo hofu mchague mwenzio wote unamtaka naye. Una rafiki, wewe mchoyo. Sasa hivi vote leo, sikiza basi. Hivi vote atakiwa ule umalize. Hizi ndizi peleka kwenye familia.
Kidogo cha hivyo.
Na hii ni break. Hizi ndizi, hii ni break bado lunch.
Jana mlete.
Hiyo haina shida. Hizi ndizi peleka kwenye familia. Hizi ndizi peleka kwenye familia. Alafu angalia rangi ya ndizi.
Familia yangu inatumia.
Angalia rangi ya ndizi.
Inabadilika ile.
Inabadilika kwa nyekundu. Hii haiwezi kubadilika rangi yake, ndio ishabadilika hapa. Sawa shehe.